Moja kwa moja taarifa tangulizi ni kwamba Muitaliano mwenye umri wa miaka 50 amefungwa kifungo cha maisha gerezani na mahakama ya Kisumu kwa kumnajisi mtoto wa umri wa miaka 3 ambaye alipewa kumlea kisheria.
Hakimu wa Kisumu aliambiwa kwamba mshukiwa alifanya uhayawani huo katika mtaani Manyatta, kaunti ya Kisumu mnamo Februari tarehe 15 mwaka huu.
Mshukiwa alikuwa tu amewasili Kenya kutoka Italia alipofanya uovu huo.
Na koti vile vile iliambiwa kwamba alimlawiti mtoto nyumbani wakati mchumba wake akiwa kwenye roshani.
Mtazamaji, ni kwamba mashtaka ya unajisi iliyothibitisha kwamba ni kutokana na ushahidi wa uchunguzi wa sampuli na mashahidi wanne ambao walitoa ushahidi huo na kumhukumu.
Hakimu mkazi wa Kisumu Crispin Oura alisema upande wa mashtaka uliweza kuthibitisha tuhuma dhidi ya Muitaliano huyo.
Mtazamaji, ni kwamba mchumba wa mshukiwa huyo na mshtakiwa alikuwa anaishi na mtoto huyo aliyepangwa kisheria mwaka 2019.